Daudi Yanga, hali yako?
Ndio. Salama kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Nne nyingi Sheikh.
Nne nyingi.
Umefurahi?
Ukitaka kujua nne nyingi agiza chapati nne uone.
Au maliza chapati nne?
Uweze kumaliza chapati nne.
Ah, mjomba. Mimi namaliza.
Nne nyingi sana.
Mimi namaliza.
Kwanza niseme niwapongeze timu ya Tanzania Prison. Wamecheza vizuri, wamepambana, lakini kwa bahati mbaya wamekutana na timu nzuri zaidi. Kumbuka Yanga ndio timu bora zaidi ndani ya Afrika pamoja na Afrika kwa ujumla.
Afrika. Tulikazia hapo.
Yani kwamba Yanga ndio timu bora Afrika.
Tunaweka hapo Ahali, tunaweka hapo Zamalek, tunaweka hapo Raja, tunaweka hapo Wydad, tunaweka hapo Sundowns.
Wote Yanga ndio timu bora zaidi kuliko hao wote ndani ya bara la Afrika. Hilo nadhani lazima lieleweke. Kosa kikubwa kwa kuwa wamekutana timu kubwa ambayo ni timu bora zaidi Afrika, kwa kwamba ilikuwa lazima wafungwe. Na kwa bahati mbaya wamefungwa kwa goli 4-1, sio mbaya. Mimi niseme tu ajipange mechi ijayo, hasira hiyo akailipiza kwenye timu zingine. Mimi nawatakia kila la heri huko, lakini sisi Yanga ndo mabingwa. Nadhani wenyewe mnafahamu sasa bado mechi moja tu. Yanga tukishacheza endapo tutafanikiwa kupata point 3 tayari tunatangazwa kuwa mabingwa. Mechi ya Simba na Yanga, Simba tani zetu watapanga mistari kutupigia makofi. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya bodi ya ligi. Kwa hiyo lazima Yanga kishatangazwa kuwa bingwa, lazima wapange mistari miwili watupigie makofi, watake wasitake watatupigia makofi.
Mpaka kufikia mechi hiyo tayari mtakuwa mmetangaza ubingwa.
Tayari nina uhakika kwa 100% kwa sababu kitendo cha kushinda leo tayari bado na mechi moja tu. Tukishashinda hiyo tunakuwa tumemaliza shughuli. Ndio.
Sawa. Mechi hii ni kama wengi wanaichukulia ni ukiacha ni iko kwenye michuano ya FA na mmeshaingia tayari hatua ya robo finali, lakini wengi wameichukulia kama sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako kutoka Mali. Mchezo huo Daudi, wewe unaona unakwenda kuishaje ama nini ambacho unatamani kitokea kwenye mchezo huo dakika 90?
Kwanza ni mchezo mzuri kwa sababu tumeshavuka katika hatua hii na ubingwa wa FA mimi naona tayari tushaukaribia. Wa ligi kuu kule huo unajulikana nao tunakaribia, lakini tuje kwenye mchezo wa kimataifa ambao tunakwenda kucheza hapo siku ya Jumapili, ambapo kwa Mkapa ni fulu shangwe. Hiyo lazima ieleweke, kwa Mkapa ni fulu shangwe. Kwa hiyo watazamaji wa Mpenja TV lazima warudie kutamka kwa Mkapa fulu shangwe. Hii mechi ya leo ilikuwa kama ni mazoezi kuelekea katika huo mchezo. Mimi naamini mwalimu atakuwa ameangalia sehemu gani yenye mapungufu na sehemu gani iko vizuri, ambapo hana wasiwasi tena kusema kuongeza jambo fulani, lakini kwenye mapungufu naamini atarekebisha. Lakini naamini kwamba kutokana na matokeo ya mchezo huu, hata mchezo wa Jumapili matokeo yatakuwa hivi hivi, ambapo tutashinda goli 4-1.
Sasa mnazidi kuendeleza ubabe na ndio hilo ambalo wewe unataka liendelee kuwa.
Ni kabisa, kwa sababu Yanga sasa tunacheza, yani unajua wa kwanza timu yoyote ndani ya bara la Afrika ikitoa sare na Yanga inashangilia. Uliona wale ndugu zetu wale walipotoa sare kule dakika ya 91 ile walishangilia wakafunga na mitaa. Yani kitendo cha kupata sare kwa Yanga na pale wapo kwao. Sasa wanakuja hapa, sisi Yanga tunashinda popote ndani ya Afrika, ndio maana inaitwa Yanga African Sports Club. Hii maana ya Yanga Afrika, kwa maana sisi ndio wababe wa Afrika wa bara hili. Yani sisi ndio vijana ambao ni vijana wababe ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba mechi ya Jumapili lazima tutapata matokeo mazuri endapo mashabiki tutajitokeza kwa wingi, kwa sababu wachezaji na benchi la ufundi wao wameshamaliza. Bado sisi tu kwenda uwanjani pale siku ya Jumapili kuhakikisha tumeujaza ule uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Mkapa, na furu shangwe mwanzo mwisho. Pale Jumapili tunakwenda kushangilia mpira, hatuendi kutazama mpira, hatuendi kukaa tunakutazama, hapana. Tunafika pale tunashangilia mpira mwanzo mwisho. Yani kwa Mkapa ni furu shangwe, furu kweli kweli.
Nakubali.
Ndio.
Bana Daudi, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante, na mimi niwatakie siku njema.
Na
Ila usiache kutembelea pale Mpenja Baba Shop pale, unachonga nywele zako.
hilo muhimu. Sio mimi unyama.
Nimeona kwa sababu hata wachezaji wetu nimeona kuna wale wachezaji wa Real Bamako naona alianza kuiulizia hiyo kwa sababu unajua hii inatazama dunia nzima. Wakanaulizia bwana, hiyo Mpenja Baba Shop iko sehemu gani? Nadhani utawaelezea kwamba iko sehemu gani, utaelezea watafikaje pale ili uweze kuchonga nywele.
Tuwaelezee wote hapa. Bana.
Kama Diarra, kama nywele za Diarra leo ulivyoziona zimetengenezwa pale pale kwa Mpenja Baba Shop.
Sawa.
Iko sehemu gani? Tabata?
Mimi nawaelezea iko Tabata, karibu na chuo cha St. Mary. Maeneo yale yale. Iko maeneo yale pale Mpenja Baba Shop.
Sasa watawaelekeza kwa sababu wenyeji wao wapo, ndugu zetu wale wa upande wa pili, na taarifa ninayo kwamba watawapokea, na mkishawapokea, jambo la kwanza hakikisheni mkishawapokea wale wachezaji wa ile timu ambayo Yanga anakuja kucheza nayo Jumapili, mkishawapokea wapelekeni pale kwa Mpenja wanyoe nywele kabisa, watengeneze fashion nzuri kama iliyotengenezwa nywele ya golikipa wetu Diarra. Nadhani leo mmeona imetengenezwa pale pale Mpenja Baba Shop. Kwa hiyo wapelekeni pale wanyoe vizuri, akae vizuri. Hata leo mzee Onyango, yule mzee Onyango Kagere, mzee nani akienda pale akitengeneza zile nywele, kwanza utaamini kwamba utasema Onyango ana miaka 15 au 16 kwa jinsi Tengeneza ile nywele atapokuwa iko safi.
Akatengenezwe.
Ijapo ni babu.
Daudi, kushukuru sana.
Haina noma, wasalimie.
Kaka, hali yako?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Wakati natazama mpira jukwani pale, miongoni mwa sauti ambazo nilikuwa nazisikia kwa nguvu sana ni ya kwako.
Yeah.
Mchezo umetamatika, umeondoka na ushindi wa goli 4. Performance ya leo imekuridhisha kwa namna gani?
Yeah, always Yanga anacheza, performance yake huwa iko constant. But kulikuwa kuna makosa madogo madogo ya kipindi cha kwanza, nafikiri kocha ameona, na kipindi cha pili amekuja akalekeza vizuri.
Okay.
Labda ni makosa madogo madogo tu.
Sawa, mchezaji gani ambaye amekuvutia leo dakika 90? Yaani ukiambiwa utaje man of the match wewe unamtaja nani?
Actually wamecheza vijana vizuri wote, ila Mzize kidogo leo amenipa ile sema kidogo ana makosa yake madogo madogo, lakini
Nilikuwa nasikia nawaambia achia moja.
Achia moja, achia moja, si unajua achia moja, achia moja, kaba kaba kaba, unajua sisi tunakuwa na mzuka huku. Sisi tunaweza tukawa huku jukwaani tunaona kuna mistake fulani ndogo ndogo zinakuwa ziko pale. Na hii Azam hapa uwanja wao kidogo huko karibu na pitch. Kwa hiyo hata kama tunatoa sauti kidogo vijana wanatusikia.
Kocha fanya maamuzi.
Kocha fanya maamuzi na kweli. Alafu kocha unaona kocha sometimes alikuwa ame kidogo hali yake kocha kidogo ilikuwa sio nzuri kutokana na ile performance, walikuwa wanamchanganya kidogo vijana, lakini alikuja akakaa sawa akawaelewesha na nini, wakaja wakatulia. Kipindi cha pili tumeona performance nzuri na at least tumepata ushindi mzuri. Tumekosa penalty hiyo, lakini sio nani. Hii ni knockout. Hata goli moja unaenda.
Sawa. Sawa, mnakwenda hatua robo finali sasa. Ni karibu sana na kufika hatua finali. Una matamanio kiasi gani ya kutoa kombe la Azam Federation msimu huu?
Ya, napenda tutetee, tunatetea kwa kikosi chetu hakijabadilika sana, sana sana tumeongeza tu, tumejazia jazia, lakini kikosi chetu ni kile kile tulichoshinda mwaka jana ndio hicho hicho, na nafikiri performance yetu itaendelea kuwa juu. Ya, nafikiri ndio hilo.
Sawa. Nipigie ile wajela jela kazi yao kulinda.
Wajela jela kazi yao kulinda wafungwa tu wao. Piga! Watatubu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.